Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Yanga tunapiga stori mbili tatu za wao kuhama kutoka Chamazi kuelekea pale uwanja wa KMC. So kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show hii. Bwana, mambo vipi? Katibu wa tawi la wakali wa Mzinga.
Mambo poa tu mtangazaji. Mambo poa, tupo tunawasikiliza viongozi wetu kwa namna wanavyoamua, na sisi tunasema kama washabiki na wapenzi tuko pamoja nao.
Wanasema mlipiga kelele kwa muda mrefu sana, muhame Chamazi, tuhame Chamazi. Hatimaye mashabiki kilio chenu kimesikika.
Ni jambo la kushukuru kwa sababu kwamba kama unaona unacheza katika uwanja ambao kwako wewe unakupa changamoto, ni vyema kwamba kelele zetu viongozi wa klabu, afisa habari na management kwamba wameona hilo na wameamua kwamba kulifuatilia na kulifanyia kazi. Sisi kwanza tunawashukuru, na sisi tunasema kama wapenzi na washabiki tuko pamoja nao kwa kila hali, kwa kile ambacho wao wataona kwa wakati huu tunakwenda nacho.
Kilichowakimbiza ni ulozi ama ubovu wa matokeo?
Siwezi kusema sana hilo kwa sababu kwamba wao ndio wameona,
Ila mashabiki ndio mliohitaji kuhama.
Washabiki inawezekana mtu mwingine ana changamoto zake za kufika pale na namna ilivyo, lakini nikisema kwamba ni ubovu wa matokeo, mimi siwezi kukubaliana nalo hilo kwa sababu kwamba sisi mwaka jana tumechukua ubingwa katika eneo lile. Takriban mechi zote nyingi za nyumbani tumecheza pale na tumepata ushindi wa goli 5, goli 4, goli 6, na hata mechi ya kimataifa tumecheza pale tumepata ushindi wa goli 6 pale, tumepata ushindi wa goli 5 uwanja ule ule.
Huoni kama ni msimu umebadilika, sio msimu wa mwaka jana, huu ni msimu mwingine na uwanja umetumika kimambo mengine kabisa?
Swala la mambo mengine hayo mimi siwezi kwenda sana kwenye mambo ya kiza sababu sina utaalamu na hilo jambo. Lakini mimi nasema kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Inawezekana kwamba sisi tukaenda na mbinu hizi na mwenzetu akaenda na mbinu hizi akatuwini. Kwa hiyo nikisema kwamba kuna mbinu sio za kiza nini, mimi sina ushahidi na utaalamu huo mimi sina.
Jana tulikuwa pale KMC asubuhi kwenye usafi wa kusafisha uwanja, Ally Kamwe na kikosi chake. Yalionekaniwa mapaka kibao Ally Kamwe akiyafukuza.
Paka ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na huwa wanatafuta maeneo ya kukaa. Kwa hiyo kama Ally Kamwe aliwafukuza, aliwafukuza kwa utashi wake tu, lakini sidhani kwamba paka wale walikaa kuwasubiri Yanga wawafanyie mambo ambayo yasiyofaa. Lakini wao walikaa katika mapumziko yao kama wanyama wengine, waliangalia sehemu ya kujificha. Kwa hiyo hizo zote ni mbwembwe za kuburudisha tu.
Ya uwanja wa KMC kuna watu wanafanya usafi kama kazi yao, wameajiriwa kufanya usafi, lakini mmeonekana asubuhi jana mmeenda kuusafisha. Maana yake ni nini? Hamuoni kama kuna kitu mmepeleka pale salamu kwa mpinzani wenu ambaye anatumia uwanja ule?
Sisi pale kwenda kwetu sio kana kwamba tumeenda kusafisha. Sisi tumekwenda kwenda kukagua uwanja. Je, uwanja tulioutaka unafanana na hadhi yetu? Na pia washabiki wajue kwamba klabu tayari imeshapata uwanja ule kwa ajili ya kufanya michezo ya nyumbani, na ndio maana tumeomba funguo, tumeenda pale kuangalia. Hatukwenda kufanya jambo lingine lolote zaidi ya kutambulisha.
Lakini kama unakizi, maana yake mpaka mmeomba, mmejua kwamba uwanja unakizi nyinyi kuutumia, kwa nini muende tena asubuhi?
Yani kuomba tuliomba kwa barua, tuliomba kwa simu na mambo mengine, lakini jana swala la msemaji wetu kwenda kwenye ule uwanja na kuonyesha umma, maana yake hata niliokuwa ni mtu ambaye aliokuwa huko Mtwara, Lindi, Masasi, akiingia YouTube, akiingia kwenye mitandao ya nani, anaona, na hata wale waliokuwa huko Mwanza wanajua kweli ule uwanja tumepewa, na ndio maana tumepata fursa ya kuingia pale.
Mmehakiki sasa hivi uwanja ni salama kwa ajili ya matumizi yenu nyinyi ya mechi zenu?
Kwa mujibu waliokwenda kuona jana na kuangalia unatutosha. Na tuna uwezekano kwamba tukafanya vizuri pia kwenye uwanja ule.
Matokeo mazuri yanakuja.
Matokeo mazuri tutegemee, kwa sababu pia siku zote unapofanya makosa tunatakiwa tujipange na tujitathmini. Na sasa hivi mwalimu yuko mazoezini anaangalia makosa ambayo yajitokeza kwenye mechi mbili tatu ambazo yeye zimemkosti, na ametusikia washabiki kelele zetu kwa mwalimu kwamba sisi tunataka furaha, sisi hatutaki karaha. Kwa hiyo mwalimu sasa hivi yuko kazini akihakikisha kwamba ile burudani au burudani yetu inarudi ndani ya mioyo yetu.
Kulikuwa kuna kelele, mwalimu anaondoka, mwalimu anaondoka.
Matokeo yake mwalimu jana ameonekaniwa akiwa mazoezini na kutaka kufanya maongezi mengi sana na watu ambao wako nje ya.
Ndugu yangu Bwana Mula, siku zote nakwambiaga adui yako muombee njaa. Wanaopiga kelele ni hao ambao wanajua Gamondi ni tatizo kwao, sio mtu wa Yanga ambaye yule anajua manufaa ya Gamondi. Huwezi kumfukuza mwalimu kwa mechi mbili. Gamondi ametupa ubingwa. Gamondi tumecheza mwaka jana takriban mechi mzunguko wa kwanza wote sita hatujafungwa. Hivi leo unamfukuza Gamondi kwa mechi mbili? Wale ambao wanashindwa kupangua mbinu za Gamondi ndio wanaomtaka Gamondi aondoke Yanga, lakini sio mwana Yanga ambao anaijua Yanga na anajua ubora wa Gamondi na Gamondi ni nani, hawezi kusema kwa sababu hakuna hata kiongozi mmoja wa Yanga aliyokwenda kwenye media au kwenye eneo lolote akasema Gamondi tunamfukuza kazi, bali hao ndugu zetu, majirani zetu, hao ndo hilo jambo wamelishikilia kwenye mitandao, Gamondi aondoke, Gamondi hivi na hivi. Lakini sisi kwa sababu ni wasikivu na tunajua na timu yetu ni bora na imefanya vitu sio kwa kukurupuka, na ndio maana wameshindwa kumwambia Gamondi aondoke.
Inaonekana benchi la Yanga lilikuwa halitoshi, ndio maana wanamhitaji Molini yule kocha wa KMC.
Hilo ni swala ambalo la kiufundi, kwa sababu kwamba kama benchi wameona kwamba linahitaji mtu aongezewe, sio benchi, hata wachezaji mbona useme wanamwacha fulani wanamuingiza fulani, maana yake kwamba inaonekana katika benchi letu lina mahitaji ya mtu fulani. Kwa hiyo benchi management imekaa wakaona katika benchi letu ili kuliongezea nguvu aongezwe mtu mmoja. Kwa hiyo wala sio dhambi hilo. Labda wao ambao wanatuombea mabaya ndio wanaona dhambi.
Ya, mlikuwa mna kikosi imara sana, lakini kumekuwa na changamoto kikosi kukosa matokeo na kinachopelekea mpaka mashabiki wengine kuumia, mpaka wengine wanazimia na wanaondoka uwanjani wanalia. Hauoni kwamba sasa hivi mnaenda tena mnarudi kwenye kombe la klabu bingwa Afrika? Hauoni kama mnaenda kutana na machungu yale yale, au wachezaji wenu watakuwa washapumzika vya kutosha?
Mimi nafikiri na ndio maana ligi imesimama ikiwa na maana kwamba timu zote zinazoshiriki mashindano ya kimataifa zipate muda wa kujiandaa. Na mimi niwapongeze, nimpongeze hata mdhamini wetu GSM kuangalia kwa mapana benchi la ufundi na kuona lina mahitaji ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Kwa hiyo kupitia uongozi wa Yanga Sports Club na kuona muda wa mapumziko, tuna uhakika kwamba tarehe 26 timu yetu itafanya vizuri, kwa sababu kwamba wachezaji waliokuwa majeruhi watakuwa wamepata nafuu. Kwa hiyo nina imani nitaingia nikiwa na kikosi kilichokuwa kimekamilika na kitanipa matokeo yale ninayoyataka.
Wachezaji wenu wameonekana mara kwa mara kwenye kumbi za starehe wakijinafasi. Huoni hii ndio changamoto ambayo inaonyesha mpaka baadhi ya wachezaji wengine kuonekana kama wameshuka kiwango?
Hilo mimi siwezi kulisemea kwa sababu kwamba management ya Yanga inajua hilo na wao ndio wanaotoa ruhusa mchezaji akapumzike, mchezaji aende hivi. Inawezekana moja katika maeneo ambayo ya kumuongezea ufiti mchezaji au kumuongezea performance mzuri kwamba anatakiwa apumzike. Kupumzika kuna namna nyingi. Kila mtu ana namna ya kupumzika. Unaweza kufanya mazoezi siku 8 9, lakini mwalimu akaja akasema tu kesho sihitaji mfanye mazoezi. Lakini wewe utasema mwalimu kwa nini kasema msifanye mazoezi? Kumbe ni moja ya programu ya kumwekea ufiti mchezaji. Kwa hiyo swala hilo mimi siwezi kuliongezea sana kuliongelea kwa sababu kwamba mwalimu anajua na uongozi unajua, na mpaka wewe mtangazaji imefikia kumpiga picha sehemu mtu, maana yake kwamba sio jambo la kificho.
Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru.